Mi bwana, kiufupi tu nimepotea jamaa. Mi nimetokea hivi mlimani hivi nimeshuka hivi. Sasa niko natafuta kijiji, sijui huku mbele kuna kijiji.
Kwa huku uongo kijiji hamna kabisa. Lakini huku ulikotoka huku ndo kuna kijiji. Umesema umetokea hapa mlimani?
Eh, nimetokea hivi.
Hapo umekosea ndugu yangu. Kijiji kiko huku. Kwa hiyo hii ndio njia yenyewe ya kwenda kijijini. Hapo mbele kuna mashamba ya mpunga tu hapo, tukifika hapo mimi nitaenda kwenye shamba letu la mpunga hapo. Yaani kamcheki na rafiki yangu hapo, yupo jamaa mmoja anaitwa Gadi hapo mbele. Ya, twende tu, mimi mwenyewe naelekea huko huko kijijini, mimi nitakuacha mbele hapo.
Basi sawa, twende.
Ah, poa.
Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba.
Ila mimi kazi ya kumtafuta dada imekuwa ngumu. Mpaka nafika tu nakutana na mizimu ya mganga.
Ila kweli yule ni mzimu wa mganga kabisa yani. Ila sasa Meli, hebu njoo tuachane na hayo. Unajua mimi mpaka chanzo cha kukuleta pembeni hapa ni nini? Mimi najua unajua fika kabisa mimi nakupenda. Sawa. Lakini siku ile naona ulinifanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe vikaja vikaniumiza baadaye.
Nini Zaida, mbona msumbufu hivyo? Hapo hata utembea ni kavivu.
Mimi sio mvivu mimi.
Ah, shida yako nini sasa?
Mimi nataka niende uani mara moja. Kwa hiyo wewe nikukute hapo hapo.
Nendaga uwai, maana hapa tupo polini hapa. Uwai nakusubiri.
Haya sawa.
Eh, nenda uwai.
Na utasubiri sana. Mimi ndo nakutelekeza hivyo. Kwa heri.
Ndio tumeahidiana vizuri uje nyumbani, hatimaye ukanidanganya hata ukuja. Sasa vile ndio ulifanya nini sasa pale?
Sasa wewe unajua hali ya pale iliyopo dada vile, kwa hiyo unakujaje?
Sawa Meli. Najua dada anaumwa, lakini sometimes tunapata hata muda wa kulispendi kidogo hata na sisi kufurahia mapenzi yetu. Hivyo wewe au yaani haufikiri toka tumeanza kumtafuta dada yako hatujaipata muda wa kutulia mimi na wewe kupiga story kama hivi?
Subiri tumtafute dada, akishapatikana mambo mengine atafuata.
Kiachana na maombi mengine yote, ombi langu mimi leo ninalo hili moja tu. Unajua bwana, muda mrefu mimi na tumeanza mahusiano lakini hatujaifanya chochote kile. Mimi leo nilikuwa na ombi moja. Unajua hata kama siku naidanganya, ila basi nilikuwa naomba tu bwana tu nikumbatie. Unajua tena kumbatie tu hata hivi tu jamani. Sasa mimi ndo mambo gani haya ni? Sasa wewe unanikumbatia tu alafu Hamna bwana, hebu acha masiara yako nikumbatie basi.
Sasa kidogo tu. Nisaidie.
Mama tulia. Mama tulia basi mama.
Unajua alichonifanyia huyu?
Basi mama. Unajua? Mama naomba unisamehe, nisamehe mimi.
Wewe kijana, unanifahamu?
Hapana.
Unafahamu matatizo yangu?
Hapana.
Huyo kijana alichonifanyia unajua?
Hapana.
Naomba uniache. Yaani niache.
Lakini mama, naomba unisikilize.
Naomba uniache, niache.
Mama, basi lakini mama, ngoja niko mimi hapo unavyoniona nina matatizo makubwa sana. Tangu yani nina siku nyingi kwanza sijala mama. Sawa mama. Yaani halafu kugombana gombana na watoto wadogo mama, sawa? Na watakuwa wamekosea sana.
Unamsaidia?
Hapana.
Unamsaidia?
Hapana. Kwanza Mimi simjui.
Au ndugu yako?
Mimi ni mgeni tu hapa, mimi ni mgeni ndo na yani ya kwanza hapa sielewi kwanza hapa penyewe ni
Sasa subiri. Subiri nikwambie. Wewe subiri, namfuata walako sasa, nakwambia leo hapatoshi. Yaani anaenda kubeba mabegi anakuja kwako leo.
Sasa we jamaa, inakuwaje unagombana na wazee na wewe?
Brother, na uelewi. Mimi siwezi nikapigana na wazee kama hawa. Sema chanzo kikubwa amenikuta mimi na mtoto wake hapa nilikuwa naongea ongea naye.
Sasa kukuta uko na binti yake.
Tulikuwa tunamtafuta mtoto wake mmoja hivi akili zake yani hazieleweki, yani amekuwa kama kichaa.
Yaani amekuwa kichaa kabisa yani. Sasa ndio hivyo mimi nikaona hii nafasi ya kumtafuta mtoto wake kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto wake huyu mwingine. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda brother, sawa. Nikaona hizi ndo nafasi za kuelezea na nili shida zangu brother, si unajua tena.
Wewe jamaa wewe, halali kumbe mama washe moto. Kumbe mmepotewa na mtoto alafu na uko na mtoto wake tena mwingine huko. Kwanza sasa hapo basi sasa.
Mwanangu.
Sikia jamaa yangu. Mi bwana hapa ni mgeni. Kwanza hapa kwanza sielewi hata nipo wapi. Mi bwana niko na matatizo kidogo.
Mlikuwa wapi? Afu huna viatu na mwenzio ameshika mkononi. Afu ungejua tulivyohangaika kukutafuta. Yaani mpaka tumekutana na vitu vya ajabu ajabu, vimbwanga vya kutosha huko.
Nimepotea hiki kijiji sikielewi hapa. Kwa mwanangu nilikuwa naomba tu nisaidie. Nisaidie, yani mimi hapa sielewi kwanza nina siku kama mbili hivi sijala. Yaani sijala nina shida yani hapa. Wewe acha tu.
Ni brother, acha kuzingua upoteje ni brother. Kwamba wewe kijijini hapa ni mgeni wewe.
Hey, yani mimi ni mgeni, yani lengo sio kwamba ilikuwa ni kuja hapa. Lengo lilikuwa ni kwenda kwa bibi. Sasa nimefika huko mapolini nikapotea tu, nikapotea, ina maana nikajikuta tayari nipo hapa hata sipajui.
Mama, kwa kusema paka umefika hapo uelewe hiki kijiji ni kijiji gani, yani umefika uelewe yani.
Yaani kiujumla sielewi kabisa.
Yani basi haina noma. Twende nyumbani pale tukatulie vizuri tupige story. Ili unielezee vizuri matatizo mpaka chanzo cha kufika hapo ya.
Sawa, hamna shida.
Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Jihisi huko nyumbani. Yaani kuwa na amani kabisa ni jamaa yangu. Mimi nahisi matatizo ni sehemu ya mwanadamu.
Ni kweli kabisa.
Hivi uliniambia ujala?
Sijala kweli. Sijala.
Unatumia kinywaji gani?
Chochote tu ninatumia.
Ah, basi sawa. Pia na biskuti unatumiaga?
Ndio natumia.
Endelee jamaa yangu.
Asante sana.
Hivi ulisema ulikuwa unaenda kwa bibi yako ukapotea, hicho kijiji cha kwa bibi yako kinaitwaje?
Hicho kijiji kinaitwa Kakungwe.
Kakungwe. Jamaa wangu umepotea
Sana.
sana. Kakungwe. Kutoka hapo. Umepotea sana ni sana. Yaani Kakungwe ukitoka hapa kutembea mguu ni siku 5.
Siku 5?
Yaani siku 5. At least ukiwa na pikipiki ndio unaweza kutembea siku hiyo siku moja.
Sasa mimi nitafikaje huko siku 5, mimi nitafikaje jamani?
Sasa hapo cha kufanya ni hivi. Hapo wewe saizi fanya kama ni nyumbani, sawa? Njoo tafuta tafuta vibarua pale utapopata pesa, kwa sababu hapa ni njiani, mapikipiki yanapita pita, unaweza ukaja ukachukua pikipiki akakupeleka. Wote hapa.
Karibu.
Asante.
Kwani kaka, labda niulize, kwani hiki kijiji kinaitwaje?
Ah, hiki kijiji bwana kinaitwa Legeza Mwendo.
Legeza Mwendo?
Naona maluelu mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza miujiza.